Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Sisi ni wananchi ambao tuko katika eneo hili la Sai Mpya. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tuna swala letu moja ambalo tunaendeleza mtaa wetu huu, hatusemi mtaa isipokuwa ni eneo. Labda Mungu akipenda atakuja kutupa mtaa. Lakini kwanza nishukuru sana kwa mambo yote ambayo yapo kwenye eneo letu hili. Wananchi hao nimesema wako 835. Hili eneo kwanza tulikuwa na mgogoro na taasisi ya kilimo Uyole. Na huo mgogoro ulipoanzia ni jinsi wananchi walipohitaji wapate kibali kwa ajili ya kuendeleza eneo au kujenga. Swala lililojitokeza tukiwafuata watu wa ardhi walisema lile eneo ni la hatari. Sasa tulipoanza kuulizana na kuweka vikao na kuwahoji, kwa hiyo wao walikiri kwa maelezo na kwa barua na kwa ramani kwamba hili eneo waliliingiza kimakosa, na hiyo barua ipo na ramani walichora wakati tunalidai hili eneo. Na niombe tumelidai eneo na mkurugenzi wa jiji akatamka hivi: tunakuomba TARI urejeshe eneo kwa wananchi ili tuwapimie wapate kuendeleza eneo lao kama miliki wa asili. Kwa hiyo nalitamka hili kwa sababu anasema sisi tumevamia. Hapana, ila kilimo alituvamia. Alichukua kibali bila kuhusisha wananchi, wakiwemo wakiwa na mali zao. Alipewa na watu wa ardhi na ramani zipo, ndio aliochora eneo hili kwamba eneo hili limeingia kimakosa, na ramani zao za kukitoa kipande hiki zipo, na alichora mwaka 2018 kukiondoa hichi kipande, lakini sasa wakashindwa kufanya utoaji eneo hili walipokuwa kidai na watu wa ardhi. Kwa hiyo nasema hiki kipande wanavyosemesha kwamba eneo hili tumevamia si sahihi, ila wananchi wako sahihi. Na mpaka imefika urejeshaji wa eneo hili, amekuja Mheshimiwa Lukuvi baada ya mgogoro wa muda mrefu kati ya wananchi na TARI. Amekuja tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2021 Waziri Lukuvi kuondoa mgogoro huu wa wananchi wa TARI na wananchi pamoja na TARI. Lakini niombe tu kwamba katika urejeshaji huu waziri alikuwa sahihi, kwa sababu alikuja kusema naondoa mgogoro huu ni wa muda mrefu, kwa sababu hao TARI walisema atatufidia mwaka 1974 na mpaka sasa hawakufidia kitu chochote. Kwa hiyo niombe kwamba hili swala la uvamizi wao ndio wametuvamia, kwa sababu walipewa eneo hili halikuwa kisheria, na baada ya kurejeshewa eneo hili wananchi walivyoambiwa na watu wa mipango miji na waziri kwamba mwaelimishe wananchi, na ukweli kabisa ni kwamba watu wa mipango miji walikuja eneo hili wakiitisha mkutano kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujenga ujengaji wa upimaji shirikishi. Kwa hiyo hili ujenzi wa hapa una taratibu zote na vibali tunavyojenga. Kwa hiyo sisi mpaka imekuja hatua hii ya kutuchimbia mashimo, kutuwekea wigo, haikuwa halali kwetu, isipokuwa tu tunaita ni uvamizi wa taasisi ya kilimo, eneo ambalo lenyewe hana uhalali nalo. Kwa hiyo pamoja na hayo yanayojibiwa, ni waombe kwamba sisi tuko halali na wananchi wamejenga, wanaishi, wamehamia na familia zao eneo lao hili, ndio maana akatoa na jina kuliita Sai Mpya.
Kwa hiyo hili lina watu wamejenga, kuna umeme, kuna maji. Na hatari ana eneo lake, kuna fensi yake kule juu, wala hagusi kwetu. Sasa kitu cha kusikitisha kwamba yeye ana wigo wake, hatugusi kwake, ila sasa amekuja kutuchokoza kwenye eneo letu. Na niombe kwamba pamoja na maneno mengine ya kusema kwamba si tumevamia, hatujavamia, nikikanusha. Na kukanusha kwangu ni kwamba hilo limeongelewa na Waziri Bashe. Nimwombe tu kwamba kulikuwa na taratibu za urejeshaji. Sasa kama sisi tulivamia, alikuja kuturejeshea Lukuvi eneo letu, mbona alihusisha viongozi? Viongozi waliohusishwa ni kama wafuatao. Lazima tuweke kitu sahihi. Akiwepo mkuu wa mkoa ambaye ni yupo sasa, mbunge wetu ambaye ni spika alikuwepo, ambaye ni mbunge wetu ambaye ni spika alikuwepo, meya wa jiji alikuwepo, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji la Mbeya mjini na watendaji wake, mkurugenzi wa kilimo pamoja na watendaji wake. Na akahojiwa mkurugenzi wa kilimo kwamba leo hili ukubali eneo kurudisha kwa wananchi, akakubali kwamba nimekubali. Sasa ni hili, kama mkurugenzi wake alikubali, sasa kwa nini apingane na mtu wake aliyemweka ambaye ni mkurugenzi alikubali mbele ya wananchi na viongozi wote? Kwa hiyo niomba kwamba hili, niombe tu kwamba serikali itambue kwamba wananchi sio wavamizi. Hatujavamia, tuko kihalali.
Sawa, labda mimi niulize pamoja na maelezo mazuri mwenyekiti, lakini kuna Waziri Bashe alisema nyinyi mliitwa na serikali mkakaidi wito ule. Kuna ukweli wowote katika hili?
Si kweli. Kukaidi, kikao cha kwanza alituita mheshimiwa mkuu wa wilaya, ila sikumbuki tarehe, tulikwenda kwenye ofisi yake na wajumbe wangu. Kikao kile kilifanyika. Baada ya kikao tukaja kwenye mkutano wa wananchi. Na hicho aliponiita, alipotuita sisi, alipiga simu. Na niombe tena lingine ni kwamba alileta tena barua ya wito ya kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya nikiwa na wajumbe wangu. Hilo sisi lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa limefikia kwamba wajumbe walikuwa hawapo. Alitupa, ilinipata ile barua kama muda saa 8:30, akasema tufike saa 3. Sasa wale wajumbe wakawa hawapo. Nikaomba uzuru kuomba ruhusa kwa mkuu wa wilaya, na barua yenyewe ni hii hapa ambayo tuliandika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2023 ya kuomba ruhusa atuite siku zingine wajumbe wakisharejea kwenye mazao yao, wengine wapeleka watoto shuleni. Kwa hiyo hili sio kwamba tulikaidi, tuliomba, ni sahihi, kwa sababu tungekaidi tusingejibu kitu chochote. Hilo la kukaidi, kama mtu hajakuandikia maelezo yake ya sababu, ndio amekaidi. Lakini tukafika kwake kule na kusainisha barua yetu, hiyo hatukukaidi. Ila niombe kwamba sisi hatukukaidi.
Rais ameagiza nyinyi serikali ya mkoa, waziri, mkutane kuyazungumza mezani mambo haya. Je, nyinyi kama wakazi wa eneo hili la Sai Mpya mko tayari kufanya hivyo?
Kwanza nishukuru tu kwamba rais ni mwenye busara, aliliona hili. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais, ameshusha mioyo ya wananchi. Kile kitendo tu cha kwamba tukae mezani, tunampongeza rais na wananchi wamemshukuru sana. Hii ni hekima rais. Sisi tuko tayari kukaa mezani, hatupingane na rais wetu kwa maagizo yake.
Kumbuka.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.